Zari the Boss Lady kama unavyojua kabisa kwamba sasa hivi yuko single, na tunajua baada ya kuachana na Diamond Platnumz kuna tetesi ambazo tulikuwa tunazipata kupitia mitandao ya kijamii ambapo alikuwa na jamaa mmoja anaenda kwa jina la KingBae ambaye tunaona Instagram iliweza kuchafuka na kuweza kuelezea habari zake, mshikaji fulani hivi young, au sio? Sasa baada ya kuachana na KingBae tukaona yuko single, yuko anafanya mambo yake na anasema kabisa kwamba yuko na furaha na hawezi kurudiana na Diamond. Baada ya kusema kwamba hawezi kurudiana na Diamond, tukaona Diamond kama alimnunulia gari na vitu kama hivyo. Najaribu kukupa background story, au sio? Sasa baada ya hapo tukaja tukamwona Zari amefika hapa nchini Tanzania akiwa na wanaye, nazungumzia Tiffah pamoja na Nillan, kitu ambacho watu wengi wametafsiri kwamba amemiss sana Diamond na ndio maana akaamua alete wanaye Tiffah na pamoja na Nillan, lakini pia kipenzi cha Diamond ni Tiffah. Sasa issue ambayo imeweza kuhappen, au sio, imeweza kuhappen siku ya jana, au sio, ni kwamba Zari amekuja kuibua lingine, na wengi wanapenda sana kumtaja Zari mwanamke anayependa sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii tofauti na wanawake wengine. Yaani ni mwanamke asiyeishiwa matukio. Yaani kila kukicha lazima aweke kitu chochote basi Instagram iweze kumzungumzia yeye, kwa sababu tunajua Zari ni mwanadada ambaye kiukweli ana followers wengi na pia ana mashabiki kibao. Kwa hiyo akifanya kitu kama hiki kinafanya kama attention na watu wengi wanapata attention na wanakuwa wanamfuatilia na kutaka kujua kitu gani au kitu lolote ambalo linamhusu Zari, basi watu wanakuwa attention kufahamu zaidi. Sasa nisikupotezee wakati, ni kwamba Zari kama unavyoona hiyo picha, kuna mkono fulani hivi, kuna jamaa mmoja hivi yani amemshika kifuani, na hii ilikuwa ni Februari 6 na leo nazungumza ni Februari 7, au sio? Kwa hiyo sasa akaweka emoji ya love, au sio? Na pale yule jamaa amevaa suti nyeupe. No, kama sio suti nyeupe basi itakuwa ni shati jeupe, na akiwa ameshika kifua cha Zari na kama ameficha uso. Na kama unavyojua ilivyokuwa kwa KingBae, alikuwa na anaposti picha ya mkono au labda miguu au labda kifua, lakini uso alikuwa hauweki. Sasa wambea wakafukunyua, wakapekua pekua na kujua kabisa kwamba huyu jamaa ni fulani, na picha zake tukaziona, kwa sababu wambea hawashindwi kitu chochote. Sasa baada ya hii picha hii ambayo ameweza kuweka kwenye Insta story yake na akaweza kuifuta, na hata ukienda uweze kuikuta, ni kwamba tunaona kama kuna mahaba mengine ambayo Zari ameamua kuyaanzisha. Ameamua kuanzisha mahusiano mengine ambapo tunaona Zari mwenyewe tunaona kama Diamond ampe airtime, kwa sababu tulitegemea labda angekuja kupasha kiporo na vitu kama hivyo, akarudiana na Diamond na wakaweza kukaa pamoja kama mke na mume na kuweza kukaa kama zamani. Tunaona Diamond anaenda South Africa, anarudi huku, anaenda huko, anaenda huko, kutokana na mapenzi moto moto. Sasa tunaona baada ya kuona kwamba Diamond amemleta Tanasha, au sio, Zari amekaa kimya. Baada ya hapo tukaja tukamuona jana pia tumeona ameweza kuposti ile picha ya mtoto wa Hamisa Mobetto anaenda kwa jina la Prince Dylan, kitu ambacho tunaona hapa kwa Zari akiona vitu kama hivi lazima atashtuka na atashangaa, kwa nini sasa Tanasha ameleta mtoto, Hamisa naye pia amepeleka mtoto, mimi ni nani? Na kama unavyojua kabisa Zari ni mwanamke ambaye asiyependa kushindwa, na chochote anachotaka kukifanya basi kwa hakika huwa anajitahidi kwa asilimia zote na kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba anafanikiwa jambo lake. Sasa kama unavyojua kabisa kwamba unajua mtu mwenye wivu na mtu mwingine manake atafanya chochote ili kumuumiza roho mtu mwingine ili aweze kufahamu uwepo wake. Sasa ni kama anataka kumuumiza roho hivi Diamond Platnumz, au sio? Kwa sababu tunajua Mbeya, tunajua kabisa kwamba Zari anamkubali sana Diamond, au sio? Na yeye mwenyewe hata kama ataficha, lakini ukweli unadhihirika wazi kama yeye anamkubali sana Diamond. Lakini sana anaonekana kabisa kwamba yeye anataka kuteka attention ya watu kwamba wasiweze kufikiria kwamba yeye anampenda sana Diamond sana. Hapana, yeye ana mtu mwingine ambaye anampa furaha. Sasa huo mkono kama unavyoona kitaalamu kabisa, kama ni mtaalamu wa haya mambo, niambie kitu kilichozungushiwa hapo, uniambie huyo ni Zari na huo mkono ni wa mwanaume. Je, unahisi analenga kitu gani, au sio? Na tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna, Hamisa Mobetto wote wameenda kwa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho yeye hakukipenda hata kidogo, na inasemekana kwamba yeye ndiye anayetaka kuolewa na hao wengine wakae tu wawe watazamaji. Na tunaona kabisa Zari, ukiangalia katika familia nzima ya WCB, tunaona Zari amepata credit kubwa sana na ana heshima kubwa sana kutokana na vituko vya Tiffah, lakini pia tunaona mapenzi ya WCB kwa mtoto Tiffah, au sio? Mtoto aliyezaa na Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kimempa heshima kubwa sana. Lakini sasa kuja kugundua kwamba bwana Naseeb Junior anapendwa kuliko Tiffah ndio kitu ambacho kinamuuma kabisa, kwa sababu tunaona kama Tiffah kama anapotea potea, kama anafifia fifia hivi, au sio? Naseeb Junior anaitwa pacha wa Diamond Platnumz, kitu ambacho Zari kitaalamu ni kama kinamzingua hivi kwenye ubongo wake na kutaka kufahamu kwa nini wananifanyia hivi. Yani kiukweli kusema kwamba Naseeb Junior ni pacha wa Diamond Platnumz, kwa nini usiseme Nillan ni pacha wa Diamond Platnumz? Tunaona anasema kwamba Nillan ni first son wa Diamond Platnumz. Sasa watu wanasema kwamba inaonekana kabisa kwamba kitu hicho kimeweza kumuumiza roho na kuona kabisa kwamba Nasibu anafanana sana na Diamond, na kama anafanana sana na Diamond basi ndiyo mtoto halali kabisa asiye na asiyekuwa na makelele. Yani haina haja ya kupiga kelele kwamba huyu sio mtoto wa Diamond, yule ni mtoto wa Diamond ambaye anafanana naye sana. Tunaona hata Mama Dangote amekuwa akimpost. Kwa hiyo vitu kama hivyo Zari vinamuumiza roho. Sasa anataka kuwaonyesha timu WCB kwamba yeye hategemei tena support yao. Yeye ana maisha mengine na sasa hivi ame move on, ana mtu mwingine ambaye anampa furaha, au sio? Sasa nimeongea maneno mengi sana kwa hiyo wewe utaniambia, je, Zari analenga kitu gani? Sasa Karima Story bwana akaja kumlipua sasa. Akaja kumlipua mwishoni na kusema shame. Shame kwa Kiswahili maana yake ni aibu. Akasema mother to come and fight all over Bongo, she has not been repeated or what. Kwa mama amekuja hadi hapa kuja kugombana na wabongo. She has not been repeated or what. She saw she should start exposing the new King Bae. Kwamba anaona anatakiwa aweze kumweka wazi King Bae mpya. Afa akasema mother of 5 kids is still not resting. Kwamba mama wa watano bado hataki kupumzika, au sio? Hataki kupumzika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anataka kuja kumtambulisha King Bae mpya. Kwa hiyo sasa hivi issue ni kwamba wanataka, yani Zari anataka kumexpose mpenzi wake mpya, au sio, ili kumuumiza roho Diamond Platnumz pamoja na wale machawa wote ambao wamekuwa wakimsupport Diamond. Na kikweli tunaona hata Juma Lokole alikuwa amemchamba siku moja na kusema kwamba angeweza kumwambia hata Diamond aweze kumfukuza kazi kutokana na kazi yake ya kuchamba chamba, au sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen, lakini hii posti imeshafutwa. Ngoja nikusomee comment mbili tatu alafu unipe maoni yako. Huyu mmoja akasema kwani kakwambia alikuja Bongo kurudiwa, na kwani mtu kuposti chenye unajisikia ni ruhusa? Kakojoa ulale kali, utupishe kidogo tukubize na New King Bae. Haya, mwingine akasema we toka uanze Haya bwana, mwingine akasema wewe ndio unamuona leo tena umeonyeshwa tu mkono, umepanic. Hivi unataka Zari aishi maisha gani ambayo yatakupendeza wewe na Mange? Maana kila anachofanya kibaya kwenu. Alafu kali mastori usipoangalia utaondoka. Haya, mwingine ati Monde alisemaga Zari yupo kwenye mahusiano au wewe una shida kwenye masikio? Mwingine Valentine's jamani, imagine King Bae ameanza Valentine ajinunulie maua. Hai, hizo ni comment chache. Kwa hiyo wewe cha msingi hakikisha una bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kushare, like na kucomment, uniambie kwa hii kitu ambayo Zari ameamua kukifanya, kuweza kumexpose New King Bae wake kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha kwamba wabongo kwamba yeye hamuhitaji tena Diamond Platnumz. Je, unahisi anayelengwa hapa ni Diamond au hawa akina Karima Story, hawa Ni hao wengine ambao ni machawa, ma haters ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wapo katika bifu zito na Zari the Boss Lady. Sina mengi ya kuongea, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.